Kanisa la kweli, kanisa la Bwana Yesu Kristo lililojengwa juu ya mzee wa Yesu. Nukta mkato. Fungua semi. Nami nakuambia mkato, wewe ndiwe Petro mkato, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nukta mkato. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Funga semi nukta. Kanisa sio jengo lililojengwa mkato, bali ni watu watakatifu au kusanyiko takatifu. Nukta. Matapeli mkato, mawakala wa shetani watajenga mahekalu ya shetani pa kukaa. Nukta. Amina.
Kanisa la kweli sio jengo,
Amina.
kusanyiko la watakatifu.
Amina.
Unapofika level ya kuwa DP, PP, Kuhani Thomas,
Amina.
mzee wa kanisa,
Amina.
ni watu wenye siri ya kanisa.
Amina.
Lakini kumekuwa na ma-DPP na ma-PP.
Amina.
Hawana siri, ni waropokaji.
Amina.
Kwa sababu cheti unaweza ukauma,
Amina.
ma DPP wakajua cheti anauma.
Amina.
Kuumwa kwako kusivuje tena tusikie tena mitaani Chedi anaumwa, Chedi anaumwa. Hapana.
Amina.
Kwa nini msiwe na siri? Siri ndio uponyaji.
Amina.
Mimi naleta mfano.
Amina.
Tulikuwa na baadhi ya watu.
Amina.
Utasikia watafanya propaganda, oh, Tusa anaumwa, Tusa anaumwa, Tusa anaumwa.
Amina.
Hapana, hiyo sio utumishi, ni utumishi wa upumbavu.
Amina.
Mkimwona mtu anatangaza siri ya mtu, mumwone mchawi.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Muone mchawi kabisa, muone mchawi tena mpite naye.
Amina.
Kama kiongozi anaumwa,
Amina.
ni siri ya viongozi wengine.
Amina.
Sio kusikie ya kwamba anaumwa, nini anaumwa, nini. Hapana, ni upumbavu, ni ushetani.
Amina.
Ni shetani mkubwa sana.
Amina.
Fulani anaumwa, fulani anaumwa, kiongozi anaumwa. Unaona, sija hata viongozi wa serikali wanatangaza.
Amina.
Na tukisikia marufuku,
Amina.
ni siri.
Amina.
Oh, Poso wakati anaumwa, oh, nani anaumwa, oh, nani anaumwa, oh, Jede wanaumwa. Hapana.
Amina.
Tunamkabidhi mikononi mwa Yesu.
Amina.
Tunamtoa mikononi mwa Yesu.
Amina.
Acheni ushetani mlio nao mioyoni mwenu,
Amina.
kwa sababu tuna mapipi wengine ni wachawi.
Amina.
Acheni uchawi.
Amina.
Kanisa la kweli ni siri ya viongozi.
Amina.
Dhiki ya kanisa la kweli. Tusome.
Dhiki ya kanisa la kweli. Kanisa la mzee wa Yesu la kweli lililomwamini Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova, lazima lipitie misukosuko. Nukta mkato. Tungeamini miungu mitatu tungekuwa katika raha. Nukta mkato. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki mkato, nao watawaua. Nukta mkato.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na watasalitiana na kuchukiana. Nukta mkato. Kanisa la kweli litapita kwenye dhiki mkato. Viongozi wake na waamini wa kanisa hilo watakuwa wanyonge, wakishambuliwa kila kona mkato na maskini kila kona mkato wa maskini nukta. Waamini wa kwenda mbinguni mkato ni watu walio tayari kufia imani na kwenda mbinguni nukta. Umeniona mimi naogopa kufa kwa ajili ya Yesu Kristo? Kiulizo. Kwa njia yoyote nipo tayari kumfia Bwana Yesu Kristo nukta. Amina.
Amina.
La kanisa la kweli.
Amina.
Hili kanisa la Yesu,
Amina.
Bwana Yesu Kristo,
Amina.
lililopewa na mzee wa Yesu,
Amina.
ni lazima lipite katika dhiki, sio dhiki kuu.
Amina.
Nasema dhiki ya kanisa.
Amina.
Kuna watu viongozi wanasema matatizo yamezidi, kanisa lina matatizo, linakumbwa na matatizo, waumini wenyewe wanaobatiza sio raia, sio nini. Wewe ni raia.
Amina.
Ungekuwa raia, si ungekuwa na
Amina.
kanisa la kweli lazima lipite katika misukosuko.
Makanisa yote sema amina kubwa.
Ukisoma mwanzo wa kanisa la Lutheri,
Amina.
Martin Luther
Amina.
alivyopita katika misukosuko,
Amina.
wakina John Wesley,
Amina.
wakina Branham, Daniel Branham,
Amina.
mitume wanakatwa vichwa,
Amina.
mwili wa mtume Petro wameufunga minyororo na buruzwa vitani, mnyama tunaokotwa barabarani.
Amina.
Leo nasema tunataka kanisa la tambarare.
Amina.
Kanisa la kweli, hakuna kanisa la tambarare.
Amina.
Yesu mwenyewe anataarifa hapa asema, mtasalitiwa,
Amina.
mtauawa,
Amina.
wakizani wanafanya ibada ya kweli.
Amina.
Sasa wewe unasema nataka kanisa la tambarare,
Amina.
na sisi hapa tunasema adui wetu ni mchawi na mganga na mshirikina na watu wa kuzimu.
Amina.
Watakuacha tu uendeshe kanisa la kweli tu kama hivi.
Amina.
Mimi nakushangaa
Amina.